Karibu ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa TV yako pendwa ya BG Online TV. Mbele ya kamera nimesimama Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, au kwa lugha nyingine unaweza ukapenda kuniita mshamba wa lugha ya kigeni, au sio? Na siku ya leo imetupendeza sana kuja kumtembelea dada yetu mashuhuri sana anayepatikana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Na kwenye mitandao ya kijamii anajihusisha na nini hasa? Kwa hivyo siku ya leo BG Online TV imeona iwe vyema sana ikukutanishe ili uweze kusikia mawili matatu akiyaongea mbele ya kamera na mic ya BG Online TV. Habari yako dada?
Salama mzima.
Mzima. Sijui unaitwa nani cha kwanza?
Jina langu ni ALLIANCE. Yeah.
Okay. Na dada ALLIANCE, natumaini kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii unatumia jina lingine tofauti na ALLIANCE kama sijakosea.
Hapana, niyo ALLIANCE tu.
Ni ALLIANCE tu?
Yeah.
Hivi sisi kama vile washamba wa lugha za kigeni, au sio? Maana ALLIANCE ni neno gani? Ni neno linalotokana na nini kwanza ALLIANCE?
ALLIANCE ni neno ambayo inamaanisha muungano.
Muungano?
Yeah. So wazazi wangu, mimi ni mtoto wa kwanza wazazi wangu. So alinipa hiyo jina ALLIANCE, muungano, kwa sababu walikuwa wangali wameoana.
Okay.
Yeah.
Okay.
ALLIANCE inamaanisha muungano, yeah.
Ah, okay. Ina maana baada ya wewe kuzaliwa mama na baba walizidi kuungana sana. Ina maana kwamba upatikanaji wako wewe ndio uliweza kuongeza chachu na kuongeza mapenzi kati ya baba na mama, au sio?
Yeah, mtoto wa kwanza of course.
First born, eh?
Yeah. Yes.
Okay.
Yeah.
Ni BG Online TV ndio imekuja kutembelea siku ya leo kama unavyotuona, na tumeweza kupata habari zako tofauti tofauti na tumeweza kukuona kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti ukitoa mashauri, eh? Wapo wengine ambao wanakuambia kwamba vipi udada, mbona anatuletea mengine mapya haya. Unapokea comment tofauti tofauti zinazofurahisha na zinazohuzunisha.
Yeah.
Kwanza kabla ya yote, tungependelea kufahamu hivi upo kwenye mahusiano, upo single au umeolewa?
Siko single, nimeolewa miaka 3, karibia miaka 4 sasa hivi.
Okay. Kwa hivyo unakaribia miaka 4 kwenye NDOA yako.
Yeah, huu mwaka teneza miaka 4 mwezi wa 7.
Kwa hivyo mwezi wa 7 BG Online TV utatualika tuje kusherehekea miaka 4 ya NDOA.
Hapana, sitatia fete.
Okay.
Baada ya miaka 10 tutatia fete, lakini kwa sasa hapana.
Sasa kwa nini usiweke sherehe ya NDOA? Aliyakuwa wengine tunazoea, wengine waga wanafanya akisheneza mwaka kwenye NDOA ana uwezo wa kuweka sherehe. Miaka 2 sherehe, miaka 3. Kwa nini wewe unasubiria miaka 10? Ina maana unapenda kumwambia, unapenda kutumaanisha kwamba BG Online TV siku ya leo yaamini ya kwamba ALLIANCE hujaamini NDOA yako, utaamini kama kweli upo kwenye NDOA ukisheneza miaka 10?
Hapana, naamini NDOA yangu, ndio maana nimeolewa na naendelea kuwa kwenye NDOA yangu.
Okay.
Huwa nasherehekea na familia na mume wangu.
Okay.
Yeah, lakini kutia fete mkubwa miaka 10, yeah.
Kwa nini iwe miaka 10 na isiwe miaka 4?
Naona tu inafaa hivyo.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo tu. Hakuna sababu kubwa, yani tumeamua tu hivyo kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Siku ya leo tumeona iwe vyema sana utueleweshe, kwa maana watu wanapata changamoto tofauti tofauti, si ndio vile? Hivi ni kipi kilichoweza kukushawishi uweze kujihusisha kwenye masuala ya kuwa mhamasishaji? Kwa sababu wewe unashauri na unahamasisha. Tukisema kuhamasisha, unamwambia namna gani mtu anavyoweza kutoka alipo na kwenda sehemu nyingine ili kupambana leo isiweze kufanana na kesho, au sio?
Yeah.
Kwa nini uliamua kujikita kwenye hali hiyo ya kuweza kuwa mshawishi haiza mwalimu wa kuweza kufundisha vijana, tena hususan jamii yetu ya Wakongomani wanakuamini sana?
Kwanza nashukuru kwa support yao, lakini nadhani ni upendo wa community. Ya, napenda community ambayo inatumika ndani na kazi ambazo nafanya, hata kwa mtu ambaye ananijua pa Bowling Green, natumika sana na community kama vile International Center.
Okay. Okay.
So ni upendo tu wa watu, na sisi ni wadogo, ni viongozi wa kesho.
Okay.
So inabidi tuwe kwenye njia sahihi.
Okay.
Yeah.
Na hapa Marekani una muda gani sasa hivi?
Miaka 7 karibia miaka 8. Yeah.
Miaka 7. Okay.
Yeah.
Na hiyo miaka 7 ulifikaje hapa Marekani? Ulikuja kwa njia ya ukimbizi, kwa njia ya pasipoti, kwa njia ya mwaliko au ulikuja kwa njia gani?
Kwa njia ya ukimbizi.
Yeah.
Kwa njia ya ukimbizi.
Mhm.
Kipi kilichoweza kukushawishi sana uweze kuvumilia maisha ya ukimbizi hadi leo hii ukaja kudema hapa nchini Marekani? Maisha ya ukimbizi yaliweza kukupatia chachu ya kupendelea kuishi Marekani au uliona uende kuficha maisha mazuri uliokuwa nayo kwenye nchi yenu ukaona ujifiche kwenye kambi ya wakimbizi ili watu wakuone kama vile una hela, aliyakuwa labda kipindi hicho ulikuwa na hela, au sio?
Kwa ufupi, fasi ambapo natoka Uganda, mi nilipozaliwa, kwa sababu wazazi wangu walifika kwenye kambi, walikuwa wadogo, miaka 16, 17 Uganda.
Okay. Okay. Okay.
So mi nilikomala washatayarishia maisha mazuri tayari kabisa, sikuwahi kulala njala ama kukosa chochote, na nawashukuru sana kwa hilo.
Okay. Okay. Okay.
Lakini nilipofika hapa, unajua nchi mpya, wazazi wetu hawaongei lugha za hapa, unaona.
Okay. Okay.
So nilisema sisi ndio wasaidizi wa wazazi wetu.
Okay.
Nikasema okay, acha niende shule nijaribu kusaidia familia yangu. Yani kwa fupi ndio hivyo tu, yeah.
Na ni kweli unapenda kumaanisha kwamba shule ya hapa Marekani ina uwezo wa kuleta mabadiliko kidogo ya uchumi kwenye maisha ya binadamu?
Sio kidogo sana.
Sana.
Ya, na sio tu ya Marekani, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanasoma Afrika wanafika hapa wanapata kazi nzuri. Yaani kizuri tu unaongea Kiingereza. Lakini ukisoma hapa kabisa itakusaidia sana maisha sana. Yeah.
Ina maana kwamba unapenda kumaanisha mtu leo hii akitoka Afrika leo na anakuja anajua Kiingereza, dada ALLIANCE leo unapenda kumaanisha kwamba huyo mtu ana uwezekano wa kuja kupata kazi kwa sababu anajua Kiingereza?
Sana, ndio.
Kweli?
Atapata kazi nzuri, yes. Atapata kazi nzuri isiyo ya kumvunja. Unajua hapa wale ambao wanatumika kazi ambazo hazihitaji kama unajua Kiingereza ama hapana. Wanatumika kazi ambazo ni ngumu sana sana, zinavunja mgongo, inahuzunisha.
Okay.
Yeah.
Yaani unapenda kuniambia mimi mshamba wa lugha ya kigeni, unapenda kuniambia kwamba kama siku zote hizi mwili unaumauma ni kwa sababu nilikuja Afrika bila kujua lugha, au sio?
Labda wewe uko na labda upata bahati nzuri kapata kazi ambayo iko afadhali, lakini mimi naangalia wazazi wetu bako siku 7 kwenye kampuni.
Okay. Okay.
Yani mambo yangekuwa rahisi kama wangekuwa wanaelewa lugha, mambo yangekuwa rahisi.
Okay.
Hata wao wenyewe wanasema kabisa, mimi ningekuwa naongea Kiingereza kama hali ipo nini, ipo rahisi kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo unaiambia jamii kwamba, kwa sababu jamii ndo inakutizama hivi, unaiambia jamii ya kwamba ni vizuri na unawasii watu waje wanajifunza Kiingereza hata kama hawajafika hapa nchini Marekani.
Ndio. Ndio, kwa sababu ni lugha kubwa ambayo inatumikishwa hapa Marekani.
Okay.
So hata kama ungali Afrika, usiseme oh, mimi sitaji masomo itanisaidia wapi au jui. Uende shule, jifunze hata kuongea tu. Inaweza kupatia kazi ya kuwa supervisor kwenye kampuni.
Okay.
Yeah.
Sasa twende kwenye lifestyle yako sasa, au sio?
Yeah.
Wewe hapa Marekani umesoma hadi kiwango gani? Yaani tuseme umefika kiwango gani cha shule?
So mi nilisoma high school, nimepata diploma, nilienda college lakini nikaacha.
Okay. Okay.
Lakini huu mwaka mwezi wa 8 narudi tena college, naenda tena. Yeah.
Sasa uliacha college ukaja kwanza kuolewa au?
Hapana, niliacha college kwa sababu sikuwa najua kama nifanye nini.
Okay.
Nilikuwa nataka nifanye nursing, nasema ila sina uhakika, acha nikae kwanza. Ni kwa sababu pia masomo shule hapa inabidi ulipie hela.
Ndio.
Nikasema acha nikae ni save pesa kidogo na nijue nini napenda nifanye.
Okay.
Nikiwa tayari tena niende shule ya.
Kwa hivyo kwa sasa ina maana kwamba uliweza kuacha college kwa sababu ya mara ya kwanza ulivyoweza kuingia college haukujua pale college utafuatia kitu gani.
Yeah.
Hapa ndo ambapo tutapendelea kupaongea zaidi sana kuhusiana na lifestyle yako.
Yeah.
Sawa? Na moja kati ya swali langu nitapendelea kwanza kuanza kukuuliza, kwa nini unajihusisha sana na masuala ya ushauri na wala usijihusishe sana na masuala ya maendeleo?
Najihusisha sana na swala la mashauri kwa sababu naamini kwamba nikijihusisha na mashauri hiyo ndo itasaidia niendelee vizuri, na sio mimi tu bali na wenzangu. So ikiwa unapata ushauri mzuri utakusaidia uendelee vizuri kimaisha. So sidhani kama kuna tofauti kati ya maendeleo na ushauri, nadhani viko pamoja. Yeah.
Okay, yaani unapenda kutuambia kwamba Endapo mtu anapata mashauri mazuri, yale mashauri yanamtengenezea maendeleo ya kesho, si ndio?
Kabisa sana.
Na hivi wewe leo hii upo kwenye ndoa, na zaidi sana tumekusikia kwenye mitandao ya kijamii, na hapa kuna video fulani ambazo unasema ya kwamba ya zipo video ambazo unasema ya kwamba kijana akija kutongoza akiwa mwenye kupenda kuvaa sana mara kwa mara hivi na hivi, mchunguze maisha yake, huyo sio mwanaume kamili anastahili kuwa na wewe.
Ndio.
Kwa nini hilo neno wago unaliongea sana kwenye uhamasishaji wako wa maisha?
Nataka ni correct hapo, sikusema kwamba sio mwanaume kamili, lakini nilisema mwanamke anapotongozwa na mwanaume ambaye anamuona kweli anapenda kuvaa kila wakati kila wakati kila wakati, amchunguze, kwa sababu ni kweli wapo wanaume ambao yani wanaenda kwenye kampuni hela zao zote wanamalizia kwenye kununua nguo.
Okay. Okay. Mhm. Okay.
So kama unakuja kujikuta umeolewa na mtu wa hivyo ambaye yani hajajipanga, kwa sababu kuna wale ambao wanavaa na wanajipanga, wanahifadhi hela, wanatumia hela vizuri, lakini kuna wale ambao wanatumia hela tu manguo aonekane, maphotoshoot za bei aonekane fancy, lakini unakuta benki yote anasukula kila kitu.
Mhm. Okay. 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 Na swali limoja la kizushi, wewe hao wanaume wa tabia hiyo aidha wa namna hiyo, wewe uliwajuaje? Uliwahi kupendana na mmoja ambaye alikuwa na tabia kama na hiyo?
Hapana, sijawahi kupendana na mmoja ambaye alikuwa na tabia hiyo, ila naonaka tu mimi nakuwa mtu ambaye napenda kuangalia nini kinaendelea community, so nawaka naona na najua na ni kweli, yeah, na njia zangu ambazo tunajua, yeah.
Okay. Okay. Ndugu mfuatiliaji wa BG Online TV, hapa ndipo tuliposema ya kwamba leo hii dada Alliance atatuambia mengi sana, eh?
Yeah.
Wewe kijana ambaye unapendelea kuvaa kama mimi, sawa? Unapendelea kila nguo inapotoka isikupite nini, unaonekana mall, unaonekana kwenye soko tofauti tofauti, tena zenye zipo very expensive sana. Dada Alliance anakuambia kwamba anamruhusu mpenzi wako, mwanamke uliye naye kwenye mahusiano, huyo mwanamke eti ya kwamba akuchunguze kwanza vizuri. Je, huko kuvaa kwako huko, unaendana na kipato chako au pesa zote za mshahara unazimaliza kwa wakati mmoja hivi, au sio? So na wewe unasema ya kwamba haukuwahi kupendana na mwanaume mwenye tabia kama na hiyo. Leo hii mimi Nicholas nipo ndani kwako, nafanya mahojiano na wewe kuja kujua kwa nini unajikuta kushauri watu mara kwa mara. Leo hii ukisema uniangalie tayari una uwezo hata wa kunidadisi maisha yangu pia.
Sisemi kwamba nikikuona nitakujua na maisha yako yote, hapana.
Okay.
Ila nikiwa tu kwenye kazi zangu na mambo ambayo huwa naona tu, naona si mara moja sio mara mbili.
Okay.
Hata nilipotoa hiyo video ya kusema kwamba inabidi umchunguze, wengi walikubaliana na mimi wakasema ni kweli natokea.
Okay. Okay.
Yeah. So hiyo ni proof ya kutosha.
Okay.
Yeah, ama ushahidi wa kutosha.
Okay, sawa.
Yeah.
Na lakini iliwahi kuja kutokea siku fulani mwanaume akaja kukuambia, yani mwanaume ambaye aliwahi kupendaga miaka iliyopita kabla hujaingia kwenye ndoa, mwanaume alikuja kutongoza, lakini moja kati ya vitu ulivyokuwa unamuona alikuwa anapendelea kuvaa sana.
Yeah, aliyenitongoza lakini sikuwa naye kwenye mahusiano. So unajua kama mwanamke, by the way, wakati unatongozwa na mwanaume inabidi uone anaishije, hali yake ikoaje.
Yani okay.
So nikaona huyu okay, pembeni.
Ya, na swali lingine ambalo labda lingekuwa swali muhimu sana kabla ya mengine yote yale, kwa sababu nikisikia vizuri hapo umesema ya kwamba mwanaume anayependa kuvaa sana inabidi kwanza wewe mwanamke anayependana na wewe mwanaume wa namna hiyo, inabidi mwanamke amchunguze sana wewe mwanaume. Okay, tukirudilia sasa kwako, tunaegemea kwako, yani yale yote unayosemaga wewe leo hii BG Online TV tunakuja kukurudishia wewe mpira wote ambao waga unatutupia, unatupia dada zetu, unatupia dada zako, au sio? Kwa hivyo BG Online TV siku ya leo tunakuja kutupia wewe mpira wote mwanzo hadi mwisho. Hivi wewe mme wako hali hiyo kabla hajakuoa hakuwa na hali ya kupenda kuvaa sana?
Alikuwa anavaa tu kama kawaida, na kama nilivyosema sio vibaya kuvaa, lakini ukuwe na mpango.
Okay.
Obviously alikuwa anavaa na alikuwa na mpango. Sasa alikuwa anamalizia pesa zote kwenye kuvaa.
Okay. Sasa yani kupo kuvaa kwa mpango na kuvaa kwenye sio kwa mpango, au sio?
Yeah, ndio hivyo yani. Yes.
Kuvaa kwa mpango ndo kule ambapo unapenda kutuambia kwamba unavaa kiatu kimoja muda wa mwezi mzima ili kitakapokatika ndo unanunua kingine, au unabidi uwe na suruali 5 Moja itakapochoka unaongeza nyingine. Huko kuvaa kwa mpango ndo kuvaa kupi huko? Labda mimi sijui.
Nilipoongelea hiyo issue ya kuvaa nilimaanisha hivi.
Okay.
Kama uko na ona kila nguo yenye natoka unavala, unanunua unaivaa, si ndio?
Waambie watu. Okay. Mm.
Ama kila unafanya maphotoshoot ya bei, maphotoshoot ya bei, hakuna tatizo.
Okay. Okay.
Shida ni pesa yote unamalizia kule, unajikuta uko bure hadi hata mama yako leo anasikia anakuambia nataka ninunue dawa, ama uko na familia ya Afrika wanakuomba hela, unakosa kwa sababu pesa yote inaenda kwa photoshoot.
Okay. Okay.
Sio matumizi mazuri ya hela.
Okay.
Yeah, yani point ilikuwa hiyo tu. Yeah.
Sawa. Unajua sisi hayo yote tunayauliza, natumaini hayo yote tunauliza kutokana na comments ambazo hapa tunazipata kwenye mitandao ya kijamii ambao wago wanashiriki shiriki. Hivi natumaini una mafollowers wengi wa kutosha hapa Instagram, au sio? Okay, Instagram unatumia jina la Alliance,
Alliance, yeah.
unatumia jina la
Ndio hiyo. Ndio hiyo hapo. Yeah. Yeah, Mm.
hii hapa, au sio? Sasa moja kati ya hizi video hapa ambazo zilienda viral, moja ni hii hapa.
Mm.
Sawa? Moja ni hii video yako hii ya kwenye mahusiano hii.
Mm.
Unaona hii video?
Kama paradiso tu, yani mnapendana, ameyakosana, haujajua mapungufu yake, lakini ujue wakati utafanya utakuwa na muda mrefu ndio utajua mapungufu yake.
Unaona hii?
Sasa wengine wanafanyaka hivi, akishajua mapungufu ya mtu tu anatoka. Uko naishi dunia gani unataka uishi na mtu mwenye na mapungufu?
Okay. Wewe huyu hapa ndo unayewaambia watu ya kwamba watu wanafanya baada ya kuona mapungufu kwenye mahusiano, anaona mapungufu tu kidogo. Haya mapungufu ambayo ulipenda kuyaongelea hapa wewe yalikuwa mapungufu gani? Kwa sababu mapungufu yapo aina nyingi sana. Sijui haya mapungufu uliyoongelea wewe hapa ni mapungufu gani?
Niliongelea mapungufu yote kwa ujumla.
Okay.
So wakati unakuwa ungali unachumbiana na mtu, wengi tunaficha makucha yetu.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Tabia tunaficha ili usikie ukaachwa. So tunaficha, lakini inapokuwa serious mnaoana, si ndio?
Okay. Okay.
Utakia kuona kila mabaya mazuri. Kama huyo mtu ana shida za kusirika kila wakati, mapema, haraka haraka, utajua.
Okay.
Kama ni mtu ambaye apendi anapoambiwa kosa lake, utajua. Na kwenye ndoa inabidi ukuwe ule mtu ambaye ukiambiwa kwamba ulikosea hapa, inabidi ukubali, ubadilishe, si ndio?
Okay. Okay.
Kwa sababu si eti utasema okay naachana na kuacha naenda.
Okay.
Ni yani ndoa ni kitu kia muda mrefu sana hadi kifo kinawatenganisha.
Okay.
So inabidi mtafute njia za kuishi pamoja vizuri na kwa amani, kwa sababu hii tena ile fujo na kelele ya kila siku sio sawa ya.
Okay. Yeah, lakini tukisema tuangalie huo msemo ambao unasema kwamba ndoa ni kitu cha miaka yote hadi kifo kiwatenganishe. Hivi unakubali ndoa zote ambazo zimetenganishwa siku hizi zimesababishwa na kifo?
Kuna zile ambazo zimetenganishwa na kifo, kuna zile ambazo zimetenganishwa na maneno ya watu, kuna zile ambazo wameamua tu okay, hatuwezi, wanavunjika moyo, wanatoka tu wanaenda.
Okay. Okay. Kwa hivyo hiyo ni ndoa na wala sio ulimwengu kwanza wa mahusiano kabla ya ndoa, au hata ulimwengu wa mahusiano kabla ya ndoa nayo inatenganishwa na kifo pia.
Sielewi hiyo swali.
Yaani ni hivi, mahusiano nayo, mahusiano kabla ya ndoa, unajua mahusiano yana nyakati tatu, sawa?
Eh. Mm. Mhm, mm.
Kuna nyakati ya kwanza mtu anakuwa mpenzi wako, nyakati ya pili mtu anakuwa mchumba wako, nyakati ya tatu mtu anakuwa mme au mke, au sio?
Ndio, yeah. Mm. Mm, mm.
Kwa hivyo ni nyakati gani ambayo unapenda kuwaambia watu ya kwamba ni lazima itenganishwe na kifo? Ni ndoa tu pekee, aidha na uchumba pia au?
Sana sana ndoa, lakini sisemi kwamba uachane na mtu wako, hapana.
Okay.
Ukiona inafaa mnabidi muendelee. Ni kwamba wakati mngali mnachumbiana na amja sijui ya kuvaisha pete, hajapana mali, ungali unamjua.
Okay.
Hiyo wakati ukiona tabia ambayo hupendi, unaweza kusema okay, sitaki, natafuta mtu mwingine ambaye iko tofauti, ndio ana mapungufu yake, lakini unakuwa unachagua ni mapungufu gani ambayo utafanya nini, utachukua, mnavumilia mwenyewe. So ni tofauti ukiwa mahusiano na ukiwa kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa hata kama watu wengi wanakatisha ndoa wanasema sitaki tena, lakini nakuwa ishakuwa nyuma sana, cause ni kitu ambacho ni umeshirikisha Mungu, unasema yani mnaapa mbele ya Mungu mtakuwa pamoja miaka yote, siku yote, hadi kifo kiwatenganishe.
Okay. Okay.
So unapofika Mungu unasema okay, natoka tu kwa sababu tu hamkuelewana. Yani kama vile unacheza na Mungu na kiapo kyako. Yeah.
Mhm. Yaani ni kama unamweka Mungu kuwa babu yako hivi, au sio? Kwamba babu nikaa Yaani unamweka Mungu kuwa babu yako, ni kama vile unamtania tu, si ni babu, nikimtania hata yaani ni kama vile unamweka Mungu kuwa babu.
Kababu yako kwa njia gani?
Yaani unamwambia Mungu sitofanyaga kitu moja mbili tatu, lakini tena baada ya siku unakifanya kile kitu.
Yeah, sio sawa kwa sababu hata Mungu anasema unapotoa kiapo inabidi ufanye nini?
Ndio tuna.
Uhakikishe unatenda kulingana na kiapo ulichotoa.
Okay.
Yeah, so ni kitu serious sana ya.
Okay. Na kuna neno lingine hapa ambalo umesema ya kwamba watu mnapokuwa kwenye mahusiano kipindi bado mna mkingaliki wapenzi za wachumba, watu kunakuwa ni ile hali ya kuficha kucha. Yaani tukisema kuficha kucha ni kama vile unaficha tabia, eh?
Mhm. Mhm, yeah.
Okay, hivi wewe waambie, hebu waambie kwanza watazamaji wetu hapa, wewe ulimficha mume wako tabia gani?
Mhm. Sikumficha chochote, nilikuwa mwazi. Mimi ni mtu ambaye ni mwazi sana. So sikuficha chochote.
Sasa tunaposema kwamba unapokuwa kwenye mahusiano ni lazima kwanza ufiche tabia, ufiche kucha. Yaani ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, hii hapa ni BG Online TV. Hapa tunapendelea dada ALLIANCE aweze kutuambia vizuri, kwa sababu katuambia kwamba watu wengi wanapokuwa kwenye mahusiano, uchumba au bado ni wapenzi. Tukisema wapenzi, wapenzi ni wale wapendanao ambao hawajawahi kutambulishana mbele ya wazazi, au wanaitwa wapenzi. Na tunaposema wachumba, wachumba tayari hao ni watu ambao wameshafahamika na ndugu jamaa na marafiki wanawafahamu. Ina maana kwamba hawasubiri tena kuulizwa huyu ni nani, huyu ni nani, au sio? Sasa leo hii dada ALLIANCE anatuambia kwamba wakati wa uchumba na wakati wa kuwa wapenzi uwaga wana hali ya kuficha kucha. Yaani tukisema kuficha kucha ni kuficha tabia. Sasa sisi tunamuuliza dada ALLIANCE, wewe unasema ya kwamba uwaga mnaficha, eh?
Mm. Mhm. Mm.
Wakina nani wanaoficha? Kwa sababu wewe pia ni mwanamke na ulikuwepo kwenye mahusiano kabla ya ndoa, sawa?
Mhm.
Na ndoa ulionayo leo hii si kana kwamba ulilazimishwa.
Ndio. Mm.
Hii hapa ni ndoa ambayo ulijichagulia mwenyewe.
Mm.
Na nasikia watu sikio walikunywa na kunywa, walikula kunywa, wengine wakalala vibaya sana siku ile.
Mm. Mm.
Sasa wewe ulificha tabia gani? Hebu tuambie kweli, waambie watazamaji kweli.
So kama nilivyosema hapo awali, sikuficha tabia yoyote, ila najua mimi alikuja kunijua bora zaidi tulipoanza kuwa tunaishi pamoja, kwa sababu kuna tofauti ya kumjua mtu wakati anaishi kwake na unaishi kwako ama kwenu kwao na ya wakati mnaishi pamoja.
Okay. Okay. Okay.
So siku nilikuwa mwazi, sikuwa na chochote cha kuficha. Yani nilikuwa mwazi na tuliendelea kujuana bora hata zaidi tulipooana ama yeah.
Okay. Okay. Sasa wanaofichaga kucha ni wakina nani?
Inatokeaga tu kawaida. So unakuta unakuwa na kale kaibu, unaona hata unakuta yani unakuwa tu na ile aibu, hautaki kusema mengi, hautaki unajua, lakini unajua huyu ni mtu wako tu, na mnapooana mnakuwa mnaishi pamoja, yote inakuwa wazi.
Hapa dada ALLIANCE hapa, dada ALLIANCE subiri kwanza tupate kwanza na maziwa kidogo, eh?
Eh.
Ya dada ALLIANCE. Ya, unajua ili swali lako ili neno lako usema kweli mimi limeniingia vibaya.
Eh. Mm. Mm. Eh, eh. Aje.
Unaposema kuficha kucha, wewe haukuficha kucha kwenye mahusiano yako.
Mm. Ya, nilikuwa mwazi, sikuwa yani sikukuwa pale niko nasema acha nisifanye hivi, asione, asijue.
Ulikuwa mwazi na ndio ina maana hakuna neno uliloliacha moyoni kwa mume wako.
Hapana, yani kama niliona hii haiko sawa nilimwambia na aliniambia.
Kila neno ulimwambia. Okay.
Ya hivyo, lakini kuna wengine unakuta akiona tatizo ananyamaza tu, si ndio?
Okay. Lakini
Ila siku akia kubakia kuana njoo anasema unakumbuka siku tulikuwa tunachumbiana ulikuwa unafaa hivi na sikuwa napenda.
okay.
Yeah.
Sasa dada ALLIANCE, ila kuna rafiki yako ambaye unajua kwamba alishagawahi kuficha kucha wa kipindi akiwa kwenye mahusiano bado akingaliki wa chumba, aliwahi kumficha mchumba wake tabia?
Yeah. Sina marafiki wangu wengi hawajaolewa. Kuna mmoja ambaye ashaolewa na sikuona iko naficha kucha.
Okay.
Yaani mimi na marafiki zangu tuko wawazi sana. Si ni wawazi. Ni watu walio wazi yani.
Ina maana kwamba unaweza ukamshauri mwanaume yeyote yule ambaye anaweza kapendelea kumtafuta mwanamke ambaye asiyeficha tabia yake, yani asiyeficha uhalisia wake, amtafute rafiki yake na ALLIANCE.
Kiswahili.
Yani hilo ni kundi la wanawake ambao wana tabia nzuri na uwaga wana tabia za kuficha ficha hivi, si ndio hivyo?
Na siongelei kundi. Siongelee kundi.
Marafiki, si ndio hivyo?
Nasema marafiki wangu na marafiki wengi mimi.
Okay.
Yeah, na kama atapenda awafuate, na wakimpenda basi.
Okay.
Kama watafaa ndoa mimi nitakia kula.
Kwa hivyo ila unawashauri watu wasio wanaficha tabia zao.
Yani sio sawa, sio eti watu, sisi wote sio sawa.
Okay.
Yeah. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye unataka utakuwa naye maisha yako yote, so tukue wazi.
Okay.
Yeah.
Mbali na kushauria jamii, dada ALLIANCE unajihusisha na kazi gani nyingine?
Mimi na kazi gani nyingine? Na kazi ya kawaida ya natumika shule na kwenye market fulani hapa Bowling Green, Kentucky.
Ndio kazi gani? Okay.
Yeah, na pia nawasaidia watu kuapply citizenship. Yeah, nawatilia application citizenship, yani uraia.
Okay.
So nakutilia application, najifunza na wewe ile maswali yote 100 na majibu, swali na jibu, na kutayarisha, naenda chukua mtihani wako ukiwa tayari.
Okay. Okay.
Na pia mimi ni wife, mke, hiyo naye ni kazi. Yeah.
Ya ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, tupo na dada ALLIANCE. Neno mojawapo ambalo nimeliokota sasa hivi, neno muhimu sana ambalo linaweza likawa na faida tena kwako, au sio? Kwanza kabla hujaendelea kusikiliza maneno yote anayotupatia dada ALLIANCE, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza alama la kengele itakapokuja hapo juu. Na utakapofanya hivyo utakuwa umeua, yani utakuwa umejiunga na BG Online TV. Ni sawa na kuruhusu ndege mpeleka salamu, mpeleka habari ataingia ndani kwako kukuletea yote yanayojiri hapa BG Online TV. Neno mojawapo ambalo dada ALLIANCE anatoka kulisema hapa, anakusaidiaje? Anakusaidia kuomba uraia wa Marekani, au sio?
Ndio.
Dada ALLIANCE, ili mtu kupata uraia wa Marekani kuna hatua ngapi anazotakiwa kuzipitia ili aje kuwa raia?
Ili aje kuwa raia, kwanza inabidi akuwe na green card, akuwe ameishi Marekani kwa miaka 5 ama 4 na miezi.
Okay. Okay. Okay.
Na ili apate uraia, inabidi akuwe na hiyo hela ambayo wanakuomba ulipe, lakini pia inabidi akuwe na historia nzuri. Yaani usikuwe ule mtu mwenye uliwahi kutembeza gari, umekunywa pombe, ukamgonga mtu, ulikuwa na watu kwenye gari na hawajafunga mkanda.
Okay. Okay.
Ya mambo kama hayo, kwa sababu yanaweza kafaa process yako ikuwe ndefu sana, ama unakuta unakataliwa kwa sababu hii nchi ambayo tupo tunaomba ukaaji.
Okay.
Sasa utakuta tuna ma homeless huku wengi.
Okay.
Na sasa tuna yani na wewe unakuta huko kama wale watu, yani unajiendesha kama hao, hawataki kuongeza watu kama hao kwenye nchi zao.
Okay.
So unakuta wanakukataa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo leo hii wewe ni raia wa Marekani?
Yes, mimi ni raia wa Marekani, niliapply mwenyewe, kila kitu nilifanya mwenyewe, yeah.
Okay.
Na wakati niliona naweza nikasema okay, nitaanza sasa kufanya nini? Kusaidia wengine. Nishasaidia wanawake wengi na wanaume wengi wakapata citizenship yao, yeah.
Na kwa nini unawashawishi watu waje kuwa waje kuchukua uraia wa Marekani? Yaani waje kukana uraia? Kwa sababu unaponiambia mtu kuwa raia wa Marekani, na maana kwamba anakana kwanza uraia wake wa asili ili aje kuchukua uraia mpya wa sehemu pale anapoishi.
So
Kwa nini watu unapendelea waje kuwa maraia wa Marekani? Kuna faida yoyote inayopatikana mtu anapokuwa raia wa Marekani?
yeah, kuna faida nyingi ambazo mtu anapata akiwa raia wa Marekani, tena nyingi sana.
Ndio.
So kwa mfano unaweza ukasafiri nchi yoyote ukiwa na uhuru, lakini ukiwa unasafiri kwenye green card yenyewe, hata unaweza ukafungiwa njia ya kurudia Marekani.
Okay. Okay. Kweli?
Yeah, unaweza ukafungiwa njia ya kurudia Marekani kama una green card tu. So watu wengi unaposema oh, tafuta uraia wa Marekani, wanafikiri unakana nchi yako.
Okay.
Ndiyo, wakati unaenda kuapa kiapo kyako wanakuambia kwamba kana kwamba sema kwamba unakana nchi yako.
Okay.
Lakini sio eti hatujawahi kukana nchi zetu. Kuja hapa tulikana nchi zetu, so tushakazikana tayari. Lakini hiyo sheria baada ya kupata uraia wako unaweza ukarudia, unaambia mimi fasi ya hiki kiapo kyangu, unasema kwamba nataka nivunje hiki kiapo kyangu na unakivunja.
Okay. Okay. Okay.
Ya, ni sheria ambayo ipo na kila mtu ambaye amepata uraia wa Marekani akipenda anaweza kaenda anasema okay, hii fasi ambayo niliapa hiki kiapo nataka nifanye nini? Nitoe hiyo kiapo kisiwepo tena.
Umeelewa hapo mfuatiliaji wetu, weza mtazamaji, maneno ya dada ALLIANCE anapenda kumaanisha kwamba endapo tayari umeshakuwa raia wa Marekani na unakuja kuona tena kuna hali za sitofahamu, unaona kwamba hapana, ni bora tena urudilie uraia wako wa zamani, au sio?
Yeah.
Bado kuna nafasi, bado una nafasi licha umeshakuwa raia wa Marekani, bado una nafasi ya kuweza kuukana tena uraia wa Marekani na kwenda kwenye vile vile viapo ulivyoweza kuviapa kipindi unachukua uraia. Utaenda tena kukana vile viapo ulivyoweza kuvichukua kipindi kile, utavikana na kusema ya kwamba kwa sasa sitaki tena kuwa raia wa Marekani.
Yeah. Yani hiyo fasi tu ambayo ulisema nakana nchi yangu ya awali, unaweza ukavunja hicho kiapo.
Okay. Sitaki tena kukana. Okay. Imenishinda.
Ya, unaweza ukavunja, lakini hawatakuima uraia, utabakia na uraia wako na kusafiri fasi yoyote.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na unapoweza kwenda kuvunja uraia wa Marekani, Hakuna pesa zozote tena unazoombwa?
Nadhani wanaweza kukuomba, lakini haitakuwa kama hela nyingi. Yeah, nadhani wanaweza kukuomba labda 200, dola mia mbili au yeah.
Itakuwa dola 200.
Lakini ni kitu ambacho ametia hapo kwa yule ambaye ajihisi salama ama ajihisi huru kusema kwamba amekana nchi yake. Lakini tulipokuwa tunakuja Afrika tulikana nchi, tusema sitarudia, kuna vita, so
Okay. Sasa kwa hivyo na mume wako naye pia ni raia wa Marekani?
Ndio, yeah.
Yeye ndiye aliyekushawishi kuwa raia wa Marekani, eza wewe ndiye uliyemshawishi yeye kuwa raia wa Marekani?
Yeye alitafuta uraia wa Marekani mapema kabla yangu.
Okay.
Yeah, alipopata wake na mimi nikasema okay, acha na mimi nitafute wangu pia. Yeah.
Kwa hivyo aliyemshawishi mwenzie aliweza kukueleza kama haya ambayo unaeleza jamii kuhusiana na faida za kuwa raia wa Marekani, ndipo na wewe ukaweza kushawishika? Aidha uliona kila neno linalotoka mdomoni mwa mme ni salama mke kulitembelea?
Kila neno linatoka mdomoni wa mume ndio ni salama, lakini nilikuwa najua mazuri ama faida za kuwa raia wa Marekani.
Okay.
Tunajifunza tukienda shule, wanakufundisha kila kitu unajua.
Okay.
Ya hata tulikuwa tunapenda kusafiri. So ukitaka uende nje ya nchi kama una uraia inakuwa vigumu.
Okay.
So akasema okay, mimi nitatafuta, akapata. Na baada ya mwaka mmoja baada ya kupata, mimi nikafanya nini? Nikatafuta pia. Yeah.
Na mtu anapoweza kuomba uraia siku ya leo, panachukua muda gani ili aweze kuja kukubaliwa?
Unapotia application kama una historia mbaya yote, kama nilivyosema awali, hauna historia ya kuwa umetembeza gari, umekunywa pombe, umelewa, kama hauna hizo, yani inachukua kama hata miezi 2.
Okay.
Kwa sababu yangu mimi nilitia application, baada ya wiki 3 wakaniita. Kwa miezi 2 nilikuwa nishapata kila kitu. Miezi 2 tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kundi nzima la BG Online TV, director, kundi nzima la BG Online TV inabidi tuungane na dada ALLIANCE. Lakini sasa mimi pagumu ni hapo kukana uraia hapo, au unajua? Yani hapo ni pagumu.
Tayari ushakana, so usijali.
Eh?
Tayari ushakana. Siku nilikuwa nafanya ma interview, tunataka tufike kwa Marekani, watu wakasema nakana nchi yangu, nakana, sitarudia. Watu wengi walikana nchi zao, so tayari ushakana nchi yako, so.
Okay. Sasa na tukiachana na hilo pia tuliweza kukusikia kwenye mitandao ya kijamii unasema hata pia kutafutiana green card unafanya hiyo kazi.
Yes.
Na upande wa green card napo vipi?
Upande wa green card inachukua kama miezi 5. Lakini pia unachohitaji tu ni kutia application, kisha unasubiri wanakuita, ya.
Okay. Okay.
Oh, hivyo, yeah.
Yaani baada ya kuweka application utasubiri wana hivi ili uweze kuitwa, mtu anaitwa baada ya miezi mingapi, eza wiki ngapi, eza mwaka na
Labda baada ya miezi 2, miezi 5, yeah.
Okay. Okay.
Hivyo.
Na green card kuweza kuchelewa kuja kwa sababu wapo baadhi watu ambao za kwao waga zinakuja mapema, nasikia ameweza kuapply mwezi huu, baada ya miezi 5 mwaka ikafika, na wapo wengine anachukua hata miaka 2 miaka 3. Unahisi sababu kubwa waga ni nini hadi mmoja apate mapema mwingine apate nyuma?
Kila kesi ya kila mtu iko tofauti.
Okay.
Jinsi tunavyokuwa tunasamba, kila mtu kesi yake iko tofauti.
Okay.
Uamuzi ni wao kule, yani sijui kama wanakaa wanakaa wanafikiria nini, lakini uamuzi ni wa government.
Okay.
So huwa wanakaa huko wanaamua vyao, sijui hata na mimi sijui, lakini najua kama una historia yote mbaya, kama nilivyosema tu hapo awali, inakuwa inakusaidia.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana. Oya, natumaini kwanza tukumbushe jina la mume wako anaitwa?
Maisha.
Anaitwa Maisha. Okay, hapa tunapiga story na mke wa Maisha hapa. Ehe, na ndio maana wameamua kutengeneza maisha kwa pamoja hapa, au sio? Yaani hapa tunapiga, huyu hapa anaitwa Umoja na Maisha, yaani ndo alivyoweza kuoana. Eh?
Yeah.
Mme anaitwa Maisha, mke anaitwa Umoja. Yaani ni kama vile umoja wa maisha ndo hapa, au sio? Tupo kwenye umoja wa maisha, au sio?
Hivyo yeah. Wa maisha.
Sasa kama tupo kwenye umoja wa maisha, twende hapo hapo kwenye ndoa yako. Hivi ni kitu gani unachokizingatia sana kwenye ndoa yako?
Kitu gani ambacho nakizingatia kwa upande wangu? Mambo ni mengi ya kuzingatia ukiwa kwenye ndoa.
Okay.
So kwa upande wangu napenda kuwa loyal.
Okay.
Najua loyal ni njoo nini mkiswahili?
Lawyer?
Mwaminifu, mwaminifu kwenye ndoa, kwa mwaminifu, mwenye kusikia.
Okay. Okay.
Ndio tukamilike, kila mtu ana mapungufu yake, lakini sana sana uwe mwaminifu, uwe ule mtu mwenye uko tayari kuomba msamaha.
Okay. Okay.
Kwa upande wangu, hata kama mmekosea, omba msamaha, muendelee mnajenga. Yaani lengo ni muendelee mnajenga, muendelee mnajenga, muendelee mnajenga hata nini itokee.
Kwa hivyo moja kati ya nguzo inayoweza kuimarisha ndoa yako na inayoilinda ndoa yako umetutajia kwamba ni uaminifu kwa mume wako,
Kuna upendo, ehe, kuna kujua ulipo unapokosea, tambua kosa lako na ombe msamaha na ubadilike.
unampenda mume wako, yaani kutambua kosa lako na uliombee msamaha. Okay, unabadilike pia.
Ehe, yeah. Kuna heshima, vitu vingi, yeah.
Okay. Na mume wako pia unahisi ni kitu gani ambacho yeye waga anakipenda sana katika maisha ya ndoa?
Kitu ambacho nakipenda katika maisha ya ndoa. Sisi nikamuongelea lakini kuwa na mke labda nitasema hivyo sijui. Lazima mkimuuliza yeye lakini
Kwa sababu asilimia kubwa ni kama vile mimi, asilimia kubwa sana sisi wanaume waga tunapendelea sana katika maisha ya ndoa, mwanaume waga anapendelea kusikilizwa sana.
mm, yeah.
Sawa? Sijui kama kwa mume wako, natumaini kuna siku ambayo ulishaga kukosa kumsikiliza akakasirika, eh?
Mm, hapana.
Haujawahi kukosa kumsikiliza?
Hapana.
Kweli?
Mm.
Sasa ndugu maisha, maana ana enjoy au ndo maana
Ya, ila wanaume huwa wanapenda heshima na kusikilizwa na wanawake wanapenda upendo.
Ndio.
Yaani kitu ambacho Mungu ametia kwenye wanawake, Mungu ametia wapende wanataka kupendwa na kuhisi mtu ambaye wanao anamjali. Unaona?
Okay.
Na yani kupendwa na kuhisi mtu wako anakujali. Na wanaume wanapenda sana sana heshima na kusikilizwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Huyu ni dada ALLIANCE, ndo yule dada ambaye unamuona kwenye TikTok, unamuona kwenye Instagram, unamuona kwenye Facebook, unamuona hadi kwenye YouTube. Na leo anaamua kuweka wazi kuhusiana mahusiano yake, ndoa yake na maisha yake ambayo anayoyaishi hapa Marekani. Leo hii dada ALLIANCE sio tena Mwafrika, leo hii ni Marekani. Na mume wake pia ni Marekani. Ndoa ya ALLIANCE pamoja na maisha ni ndoa ya raia wa Marekani. Sawa? Na dada ALLIANCE, tunakuona leo hii upo kwenye kundi fulani hivi ambayo inaitwa Strong Ladies.
Strong ladies.
Sawa? Inaitwa Strong Ladies.
Wanawake wenye nguvu.
Ya wanawake wenye?
Wenye nguvu.
So kwenye Strong Ladies lile kundi lenu waga linahusiana na nini zaidi sana?
Yaani nia na mazumuni ya kundi letu ni kusaidiana katika shida na raha.
Okay.
Kwa ufupi, shida na raha kama wanawake, ya.
Kusaidiana katika shida na raha. Na kwenye kundi lenu pia mnakuwaga na muda wa kuweza kuwa na mashauri pia?
Ndio, tunawaka na muda wa mashauri, tunawashauri.
Okay.
Ya, ndio.
Moja kati ya mashauri ambayo waga myasahau kwenye kundi lenu ni yapi?
Umoja.
Umoja.
Umoja, ya. Ile inahusiana na kundi yetu, ya. Ndio.
Na yupo mmoja ambaye alishaga kutoa ushauri kuhusiana na kuolewa mle kwenye kundi lenu?
Huwa tunaongelea kuhusu kuolewa, tunasema kwenye ndoa inabidi kuwe hivi, hivi na hivi. Huwa tunaongelea mambo kama hayo, ya.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana. Kundi lenu ni kundi ambalo limeenda viral sana. Sawa? Na tunajua siku hizi mnaandaa sherehe kama itakuwa mwezi wa 9 tariki 7.
Ndio.
Mwezi wa 9 tariki?
Ya, mwezi wa 9 tarehe 7 mnakaribisha nyie wote. Karibuni.
Kweli eh? Na hapa tupo ndani kwako, mume wako natumaini ameenda kazini.
Ndio, ya.
Kiangalia sasa hapa ndani kwako. Ehe. Kiangalia ndani kwako hapa ni kama vile hujamwandalia. Mume wako anakuja saa ngapi kazini?
Anafika hapa saa 10 kamili.
Saa 10 kamili, tukiangalia hivi tupo saa 9 na dakika 18. Okay. Hivi mume wako asipokuta chakula huwaga anafanyaje?
Asipokuta chakula, maana kuna sababu ambayo imeacha chakula iko, labda mi sipo nyumbani ama sikuweza kutayarisha chakula.
Okay. Okay. Okay.
So hali zinatofautiana. Yeah, kama amekuta naikala na hakuna chakula, atasema mbona hakuna chakula?
Okay.
Atauliza kama tu mwanadamu yeyote, ya. Yeah.
Na tabia ulizoweza kuziona kwa mpenzi kwa mume wako kabla hajawa mume, ulianza kumuita mpenzi, ukamuita mchumba, leo hii unamuita mume. Moja kati ya zile tabia ukaja kujikuta zimoja anakuwa atekelezi kabisa. Kwa mfano zamani mume wako anatumia pombe.
Mume wangu hatumii pombe.
Okay. Pindi utakapoweza kumuona anagonga hapo, anakuja na yani anakuja kabisa mwendo sio wa kwake tena, unaweza ukajisikia?
Sio kawaida yake, so nitamuuliza nini inaendelea ama namwacha natulia namuuliza baadaye. Kwa sio kawaida yake, ya.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini akiendelea na hiyo hali, yani unamuona leo akaja hivyo, kesho kaja hivyo, wewe unaweza ukachukua maamuzi gani kwenye ndoa yako?
Kama anaendelea nitaongea naye nijue nini inaendelea. Kwa sababu najua watu wengi wao wanakunywa pombe kwa sababu ya stress na mambo Tofauti tofauti, so ndaikala chini nimuulize.
Okay.
Yeah, nikijua ndio tutajua nini ya kufanya kuanzia hapo. Yeah.
Okay. Asante sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, ulikuwa nami Nicholas Zegriti, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Kwa lugha nyingine unaweza ukapenda ukaniita mshamba wa lugha ya kigeni. Kwa nini nijiite mshamba wa lugha ya kigeni? Sisi ndo wale watu ambao tunakaa kwenye nchi za wazungu, lakini hatupendi kuongea lugha zao, au sio? Kwa maana huyo mzungu hata akikaa kwenye nchi yangu never hawezi akapendelea kuongea lugha yangu, au sio? Tumeishi na wengi sana huko tulikotoka, hawakuweza kupenda kujua lugha zetu na wala hata kuzisikia. Kwa nini leo hii tuje kuwa watumwa wa lugha tena hadi huku ugenini? Ndio maana naitwa mshamba wa lugha za kigeni. Na leo tulikuwa na dada ALLIANCE, na ni dada mojawapo ambaye anafanya mambo mengi sana, na jambo ambalo tulikuwa tunataka lisahau kidogo, siku hizi una promote sana nguo, unauza nguo?
Yeah, nauza nguo za wanawake, ya za vitenge vya Afrika.
Okay. Za wanawake
Yeah. Ndio.
ni okay. Unaweza ukawaambia watu bei za nguo zako ambazo unazoziuza?
Yeah, bei ziko tofauti tofauti.
Okay.
Kuna za 150, 160, 90, kuna za 200 kutokana na quality ya nguo, kila nguo ina bei yake, lakini nauza.
Okay. Okay. Okay.
So kama unakuwa unataka nipigie simu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana, tumeshukuru sana kwa muda wako. Hakika dada ALLIANCE umeweza kututoa dugudugu ambalo tulikuwa tunakusikilia mengi sana mtaani. Unajua mtaani wanakuongelea mambo mengi sana. Wanasema hivi, yule dada kweli haya yote mambo ambayo waga anatushauri shauri, anaongea sana mtandaoni, hivi kweli mume wake hivi mume wako alishaga kukutana na hizo comment za hivi?
Mm. Mm.
Haujawahi kusikia mume wako anachukua simu yako anakuja kusoma comment ambazo waga unaandikiwa? Kwa sababu situmaini kama kila comment ambayo waga unaandikiwa waga ni nzuri.
Ndiyo, nilipoanza hii process ya kwanza kutoa mashauri, nilijua kuna wale ambao watapenda na wale ambao hawatapenda.
Ndio. Okay.
Wengi wananisapoti na kuna wale ambao hawapendi, wanaona naongea sana. Kwa sababu unajua kwenye mila yetu ya Kiafrika mwanamke hajazoea kuongea sana.
Okay. Okay.
Unaona, yani inaonekana kama vile ni kitu ambacho kibaya, yani kinaleta aibu.
Mhm.
So mimi nawaelewa, nawapenda tu. Na lakini nilitarajia so.
Sasa kwenye mila, kwenye tuseme utamaduni wa wanawake wa Kiafrika uwaga sio waongeaji sana, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa wewe uongeaji wako umekuja baada ya wewe kuwa Marekani, kutoka kwenye tamaduni hizo za Kiafrika na kuja kuwa kwenye tamaduni za kizungu hizi za Kimarekani, kwa sababu wewe leo hii sio Mwafrika, au sio?
Mimi ni Mwafrika na nakuwa najivunia kuwa Mwafrika.
Kwa hivyo
Mimi ni raia wa Marekani lakini bado ni Mwafrika.
okay, kwa hivyo kuongea kwako sana huku kuongea sana ni hali yako ya kawaida, aiza kuna kitu ambacho uliona kinakukera kwenye jamii na unaona hapana, ni lazima uwaambie.
Mm.
Kama watakuchukia wakuchukie, kama watakupenda wakupende, lakini ni bora uwaambie. Kuna lolote ambalo waga unaliona hapo?
Sidhani kama naongea sana, huwa narekodi tu video kwenye siku fulani na posti.
Mhm.
Sema tu watu wanachukulia tofauti. Na ukienda leo kwenye mitandao, wanawake wa Afrika wako kule wanatoa mashauri ya kujenga, so wanashauria wanawake wenzao, hakuna tatizo.
Okay. Okay.
Hakuna tatizo ya kutoa mashauri. Labda kama uko mtandaoni unaanza kuchamba watu, kuwatukana, mimi naona hiyo ndio kosa. Lakini kama unatoa mashauri ya kujenga, sioni kosa. Yeah.
Asante sana. Wale wote mnaweza kumuongelea dada ALLIANCE mabaya, fuatilieni kwenye video zake zote zile ambazo anaziupload YouTube, Instagram, Facebook, TikTok.